Karibu katika channel yako pendwa kwa ajili ya masuala ya ajira pamoja na elimu. Katika channel hii leo tunakuletea video hii kuhusu tangazo la kuitwa kazini katika utumishi wa umma tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Hii ni kwa wale waliofanya usaili kati ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa 6 2025. Na matokeo haya ya waombaji kazi waliofaulu usaili tayari yameweza kuorodheshwa katika tangazo hili. Lakini orodha hii pia ina majina ya wale wasailiwa ambao walikuwa katika kazi data au database kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Kwa wasailiwa wote waliofaulu usaili huu wanatakiwa kupakua barua zao kupitia akaunti zao za Ajira Portal katika sehemu ya My Application na kwenda nazo katika vituo vya kazi walivyopangiwa. Hakikisha wakati unapoenda kuripoti katika kituo chako cha kazi ulichopangiwa unaenda na barua hiyo, lakini pia unaenda na vyeti vyako halisi kuanzia cheti cha kidato cha 4 na kuendelea. Na kwa wale ambao wamefaulu, kwa wale ambao wamefeli au hawakuchaguliwa katika usaili huu, wasisite kuomba tena kwa mara nyingine nafasi zitakapotangazwa. Sasa haya ni baadhi ya majina ya wale ambao wameweza kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali. Tukianza na Shirika la Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, Engineer 2 Mechanical Engineering, hapa kuna mtu anaitwa Paulo Peter Deus. Alafu kuna Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, hapa kuna afisa ustawi wa jamii daraja la pili, kuna mtu anaitwa Sylvia Buko Elias. Alafu Librarian Assistant 2 kuna mtu anaitwa Salma Masud. Tukienda kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuna afisa habari daraja la pili, Information Officer, kuna mtu anaitwa Deogratias Godfrey Simbila. Sasa majina haya ni mifano tu, sitaweza kusoma majina yote hapa, lakini majina haya ni kwa wale ambao wamefanya usaili kati ya tarehe iliyoorodheshwa hapo juu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda katika akaunti yako ya Ajira Portal ili uweze kuangalia kama umeweza kuchaguliwa au hujachaguliwa. Na kama umechaguliwa, hongera sana, lakini kupata kazi ni hatua ya kwanza, lakini zingatia nidhamu pamoja na unyenyekevu katika nafasi yako ya kazi uliopangiwa. Lakini pia unaweza kuendelea kujifunza kituo chako ulichopangiwa. Wasiliana na kituo chako mapema ili uweze kujua na mazingira ya kituo ulichopangiwa yakoje. Lakini kwa wewe ambao ulifanya usaili na hukubahatika kuchaguliwa katika nafasi hizi, usikate tamaa, angalia ulipokosea, ujipange upya, alafu uweze kuomba nafasi tena pale zitakapotangazwa. Usikate tamaa. Lakini ushauri wangu ni kwamba zingatia CV, zingatia barua yako ya kuomba kazi, lakini pia vile vile zingatia maswali ya usaili. Je, umejibu maswali yote kwa usahihi au ni wapi ulipokosea? Jirekebishe na baada ya hapo omba tena nafasi zitakapopatikana, usikate tamaa. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, pia share video hii kwa wengine ili waweze kuona majina yao. Asante na karibu.